Nilikuwa zangu nilimpeleka mgonjwa ndugu yangu hospitalini akifanyiwa vipimo tu. Wakati niko kule tumemaliza kufanyiwa vipimo, nimemaliza kulipa, napokea simu kama naitwa kwamba kuna jambo kadha kadha kadha. Sikuwa nafahamu ili jambo kabisa, wala sikulitarajia. Mambo ni mawili, sikuwa nalifahamu wala sikulitarajia, lakini kila shay maktub, ili jambo lishaandikwa mbinguni na tayari nimelipokea kwa mikono miwili, nimelipokea kwa sura mbili. Kwanza ya utiifu mkubwa, pili ndani yake na huzuni kubwa. Haya, huzuni mtauliza ni ya nini na umepewa nafasi? Huzuni, nafasi hii ni kubwa mno, na mlango wa nafasi hii ni ucha Mungu, ni ucha Mungu, kuwa mtu wa Mungu sana sana, na si bwana. Mimi nimekusha kuwa sasa ni mtumwa wa watu. Nafasi yoyote kubwa za kiutumishi wa kidini, unaondoka katika cheo cha ubwana, unavaa cheo cha kuwa ni mtumwa wa watu. Sasa uwatumikie watu wadogo, wakubwa, wa dini tofauti, wa makabila tofauti, wa eneo tofauti. Na inshallah namuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aniwezeshe, waman yattaqillaha yaj'al lahu makhraja wa yarzuquhu min haythu la yahtasibu. Insha Allah, kwa kupitia huu nguvu nyingi za Allah Subhanahu wa Ta'ala zitanisaidia, si tu kwa uwezo wangu niliokuwa nao, lakini kwa rehma za Allah Subhanahu wa Ta'ala, Mwenyezi Mungu atanisaidia kuweza kuwatumikia watu, sio tu kuwa kiongozi na kuwa mtumishi wa watu insha Allah. Naam, karibu.
Mashallah, mashallah.
Asante, asante.
Sheikh Abbas, hongera.
Asante, jazakumullah khair.
Mungu akusaidie inshallah.
Amin, amin, amin. Amin. Asante, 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 asante.
Hela baba.
Asante, asante.
Abedi hiyo picha.
Haya, inshallah.
Mwarabu na spidi yangu.
Inshallah. Asante.
Nikachuma.
Yataendelea.
Mradi ufuate ushauri na nini na itakuwa kheri. Barakallah. Karibu sana. Karibu sana. Inshallah khair.
Nafikiri imeisha. Hamna nataka ongeshe. Ndio.
Mnataka.
BABDEOMILADU Online TV, pamoja nawe katika kheri.